Asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Amina. Mbarikiwe wote mliofika kwenye hekalu la Mungu. Wengine wamekosa hata nafasi ya kufika. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, kwa wema aliyotendea juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Yaani nina miaka 3 ambayo nilikuwa naomba familia yangu iwe na amani, iwe na furaha, iwe na uzima. Na nilikuwa nikiomba familia yangu ikae na uzima. Alafu nilikuwa nikiomba juu ya huduma, Mungu azidi kuniinua. Na nilikuwa nikiomba hitaji la tatu, nilikuwa nikiombea ujenzi wa nyumba. Na kweli Mungu ameshanijibu maombi yangu ambayo nilikuwa naomba mahitaji yangu. Na mpaka sasa familia yangu tuko wazima. Kulikuwa kumetengenezwa mchoro, walikuwa wamechora mchoro wa mauti katika familia yangu. Yaani familia nzima yote atakayeumwa, yaani kulikuwa kumechora mchoro wa mauti. Hata kama akienda kuolewa, lakini mchoro ulikuwa umetengenezwa. Popote wanapofika watoto wangu, yaani wanakutana nyota zao zinang'aa kwa uchawi. Lakini Mungu amezidi kutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huduma kama nilivyoomba, Mungu amenijibu, na mpaka sasa naendelea katika huduma yangu. Mungu anazidi kuniinua kama anavyonionyesha, na nazidi kumshukuru, ananiwezesha. Na hitaji langu la tatu ambayo nilikuwa naombea ujenzi wa nyumba, miaka 3 ninaomba, lakini mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 kuwa tunahubiriwa juu ya kumiliki. Katika mahali Mungu nikaanza kumuuliza kwamba kwani Mungu mpaka sasa mwaka huu ni wa tatu naombea, lakini hata kufanikiwa sifanikiwi katika hitaji hilo la ujenzi wa nyumba. Lakini Mungu akanijibu akaniambia kwamba unatakiwa utoe sadaka ya ushindi, uone kama sitakuinua, kama utafanikishiwa. Na kweli nilitoa wiki ambayo nilikuwa nimeambiwa, nilitoa hiyo sadaka, na nilipoitoa Mungu akazungumza nami akasema kwamba unatakiwa ulime eka 1 ya choroko. Nikaanza kujiuliza kwamba nitatoa wapi na hela sina hata ya kukodi. Lakini kadri Mungu alivyokuwa amepita ndani ya mioyo ya watu, nikapata kwa bure. Nilipopata kwa bure, akaniambia kwamba lima shamba hili cha kwangu nitunzie basi. Na kweli nikaanza kulima, nikalima kwa mikono yangu, sikuweka hata mtu wa kunisaidia. Nimelima nikaivisha, nilipoivisha, yaani zile bei zikakataa kupanda, zile bei za choroko. Lakini Mungu tena, kwa sababu Mungu hachunguziki, akainua ndani ya watumishi kwa kila mmoja katika ujenzi wao. Yaani watumishi wa Mungu wakatoka sehemu ya mbali wakaja kufyatua tofali kwa bure, alafu na kuchoma, sikuweka hata hela ya kwangu kwenye kuchoma. Yaani Mungu anagusa kwa watumishi wake. Na mpaka sasa nimechoma, nimeivisha, na mpaka sasa Mungu anagusa kwa watumishi wake, na wanasema kwamba mimi nipo nitakujengea kwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nazidi kumshukuru Mungu ametenda na aonyesha ishara za ushindi.
Amen.
Amina.
Nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikatibiwa, nikawa naendelea vizuri. Nikarudi mwezi wa 7 kwenye tarehe 18. Baadaye nilipofika nikawa naendelea vizuri, ila mwili ulikuwa hujakaa sawa. Nikaendelea hivyo hivyo, ilipofika tarehe 22 mwezi wa 7 nikawa nimelala. Baada ya kuwa nimelala nikawa Nasikia kuumwa sana hiyo siku. Nikaota kwamba nina rafiki yangu mmoja tumeenda naye kuchuma mboga. Baadaye akawa ameniambia pale kwenye ndoto kwamba kwani madamu wewe hapo hauoni nyoka? Nikamwambia sioni. Baadaye niko kwenye ndoto akanisukuma. Aliponisukuma nikashtuka kwenye usingizi. Kushtuka kwenye usingizi nikahisi kama kitanda chote kinatikiswa. Muda huo kule nje mbwa walikuwa wanabweka sana. Baadaye nikaingia kwenye kuabudu, nikaanza kuabudu, baadaye nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi ya kupigana, maombi ya vita, nikasikia kama kishindo kikubwa sana kimeshuka mlangoni. Baadaye nikaendelea kuomba, nikaomba, nikaomba, ilikuwa kuanzia muda wa saa 7 mpaka muda wa saa 9. Nilipomaliza yale maombi, Mungu akatenda. Nikasikia mwili wote ukawa mwepesi na ugonjwa wote uliokuwa unanisumbua ukawa umeniachia. Na kuanzia hapo nikapona na nikawa mzima. Baada ya hapo, pale ninapoishi, kuanzia hiyo siku baada ya kusikia mwili uko sawa, yule mama mwenye nyumba ninapoishi mpaka sasa, nikimsalimia anijibu. Kuna kijana yuko pale nyumbani huwa anapenda kutaniana naye, kijana tu mdogo. Sasa nikiongea na yule kijana, anaanza kumfoka yule kijana kwamba kwa nini naongea na yule kijana. Kwa hiyo na imani kwamba Mungu ametenda na tayari adui ameshashindwa. Jina la Bwana.